Ndugu washiriki, mimi nimefurahishwa kuona kuwa asilimia 82 ya wanaokwenda kujenga miradi hii ni wazawa, na hizi ni fursa za ajira kwa Watanzania, lakini fursa ya kuongeza ujuzi kupitia ujenzi wa miradi hii, lakini vile vile inakwenda kuongeza kipato kwa Watanzania. Nitoe rai kwa wakandarasi wazawa, kwanza mbadilike, mna thamani kubwa mmepewa ya kutekeleza miradi, na hiki ndio kilio kikubwa cha private sector. Leo mmeona serikali inaendelea kutekeleza kwa kuwapa miradi. Mjipange vizuri, tumieni fursa hii kuhakikishia serikali kwamba mnaweza. Lakini nyie mna dhamira zenu kufungua makampuni ya ujenzi, mna hiyo dhamira, simamieni dhamira zenu. Lakini sisi tunawategemea nyie kufungua milango ya ajira, kwa sababu wewe utafungua kampuni utahitaji wataalamu, na serikali imesomesha wataalamu wengi wanahitaji kuajiriwa. Nenda mkawaajiri wa Tanzania wenzetu. Sisi tunaamini mnaweza na mtatuthibitishia kwamba mnaweza. Mheshimiwa Waziri amesema kuanzia mwezi wa 7 atatusumbua kutembelea miradi. Sio kutusumbua, ndio majukumu yetu. Mimi nitapita kwenye miradi na nitaanza na mradi wa Ruangwa. Mkandarasi Bwana Yel Company yuko kule. Ndio jimbo langu lile kwa taarifa yako. Kwa hiyo naamini wazawa sasa mnaanza kutuonyesha kwamba jambo hili linawezekana. Na Wizara ya Kilimo imewapa heshima asilimia 82 miradi yote mnayo nyie. Haya manufaa yote tunaeleza hapa ni kwa ajili ya Watanzania, wewe ukiwemo. Bunge lako kupitia mbunge wako ameomba fedha ziingie kwenye sekta ya umwagiliaji. Rais wako Dr. Samia amekubali kuongeza fedha, na waziri amesema utajenga wewe. Yaani tunataka kujijengea miradi yetu wenyewe. Sasa kama tunataka tufanikiwe, nenda kafanikishe. Kama tunataka tukaanguke, nenda katuangushe. Lakini mimi nataka niwaambie, ili mradi mmesaini hapa, usitegemee utatuangusha tukakuacha hivi hivi. Lazima tuelezane ukweli. Tutasimamia kila sarafu. Hizi hela ni kodi ya wananchi. Wanatarajia kuona miradi ikishamiri na ikifanya kazi. Mkataba mmeusoma, mmeuelewa, unajenga mradi kwa kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili, tunatarajia miaka miwili mradi uishe na utumike. Tuchukue ujumbe huo, nenda mkafanyie kazi.